Habari, karibuni kwenye channel yangu. Leo tutaenda kupika tambi za sukari na zabibu kavu. Kwenye sufuria au kikaangio weka mafuta, nimetumia bata. Ikiyeyuka weka tambi. Unaweza kutumia mafuta yoyote. Hakikisha unakaanga tambi zako vizuri mpaka upate rangi inayokupendeza. Pia epuka kuweka moto mwingi kwa sababu utaunguza. Mpaka sasa tambi zako zitakuwa zinabadilika rangi, lakini hakikisha unazigeuza geuza kila mara. Hakikisha tambi zako zinakuwa na rangi unayoipenda, lakini haziungui. Mimi hii rangi ilipofikia ndo ninaipenda. Nageuza geuza, nitaongeza tambi ambazo hazijakaangwa. Weka maji kisha changanya vizuri. Angalia hauweki maji mengi kwa sababu hizi tambi hazihitaji maji mengi. Weka iliki, weka na sukari. Hiyo sukari ina vanila. Kisha changanya. Changanya vizuri kisha weka zabibu kavu. Funika. Sijatumia sukari nyingi kwa sababu zabibu kavu zina sukari. Hapo nafunua, zabibu kavu zinatoa sukari yake ile ya asili. Changanya. Hakikisha unageuza chakula chako vizuri. Pia hapo inasaidia ile sukari inaendelea kujichanganya vizuri. Zima jiko, acha tambi zako jikoni kwa muda wa dakika 5 na chakula chako kitakuwa tayari. Pia unaweza kuweka matunda ya aina mbalimbali ambayo ni makavu, hata mbegu mbegu kama utapenda. Ila ukiweka matunda matamu, hakikisha unapunguza kiasi cha sukari. Pakua kisha tenga, familia ijilambe. Kama unavyojua, tambi ni chakula pendwa kwa familia, hasa watoto wanapenda sana tambi. Chakula kikiwa kizuri na familia inafurahi. Asanteni sana kwa kuangalia video zangu. Naomba ulike, naomba ushare, naomba usubscribe. Asanteni sana.